Karibu Tuzo Online.
Yannick Bangala, namtaja Bernard Morrison, lakini pia namtaja Shaban Juma Solda ya Bemba, ndio wachezaji watatu ambao hawajafika. Ukiacha hao, kuna wengine saba wale ambao wako kwenye kambi ya timu ya taifa kule. Kikosi kilichopo hapa hii leo kimefanya mchezo wa kirafiki, kimecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Transit Camp na ni mchezo ambao umepata ushindi wa magoli 5-0, performance nzuri, na ni mchezo ambao ulikuwa na mgawanyo wa vipindi vitatu badala ya vipindi viwili kama ambavyo tumezoea. Kila kipindi kikiwa kina dakika 30. Kwa hiyo dakika 30 za kwanza, za pili na tatu zimeshuhudia magoli 5 kwa Young Africans. Bao la kwanza kabisa limefungwa na Heritier Makambo, bao la pili likafungwa na Stephane Aziz Ki, na bao la tatu, la nne na la tano limefungwa na top scorer wa Young Africans msimu uliopita Fiston Mayele. Kwa hiyo mchezo wa kwanza huu tangu kuanza kwa kambi hii rasmi ikiwa ni siku ya saba leo, siku ya nane kumradhi, wamekuwa na wakati mzuri na timu imeonekana kuwa na muunganiko ambao unaeleweka na wanasubiri pia kuona wachezaji wengine wakishajiunga kwenye timu itakuwa vipi, lakini kwa sasa ni haya ambayo yamejiri hapa Avic Town.
Sawa, benchi la ufundi limezungumza chochote baada ya mchezo huo kumalizika? Nini kinafuata?
Benchi la ufundi wamesema wao wataendelea na ratiba ya mazoezi kama kawaida, lakini kikubwa ni kuhudhuria kwenye mchezo huu wa leo kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, yuko na makamu wake Arafat pamoja na baadhi ya wajumbe wamekuja hapa kuangalia mchezo huu kwa siku ya leo, na tumepata nafasi ya kuzungumza na Engineer Hersi angalau kwa dakika chache kujua machache mawili matatu kuhusiana na usajili wa Aziz Ki, namna ambavyo ameridhika na timu kwenye hii program ya kambi kwa ujumla, lakini pia kile ambacho anakitazamia kwa msimu ujao. Swali la kizushi likiwa ni kwamba angeweza au atawaahidi nini mashabiki wa Yanga juu ya mataji matatu msimu ujao. Akasema ni jambo linalowezekana, lakini kwa upande wake yeye binafsi anasema ameridhishwa na hiki ambacho amekiona kwa leo. Na ni sehemu ya kwanza kuelekea mchezo wa pili wa kirafiki ambao wanategemea kucheza dhidi ya Friends Rangers, na mchezo wa tatu wanatarajia kualikwa hapa Namungo Football Club. Inawezekana wakacheza nao kwa sababu bado ni jambo ambalo liko kwenye mazungumzo. So far ni hayo.
Sawa, ni mchezo ambao ulihudhuriwa na mashabiki pengine kuja kuangalia timu yao ikifanya maandalizi.
Hapana. Kocha ametoa nafasi ya watu kuona mpira wakiwa nje kabisa ya uwanja. Unajua kuna wale ambao ndo wanaitwa wananchi, mashabiki wenye hii timu wao wanaitwa wananchi, wako nje kule kwenye uzio wakiwa wamejazana sehemu mbalimbali kuja kuangalia na kuona namna gani wanaweza kuwa wanaisupport timu yao japo kwa huko, kitu ambacho mwalimu ameridhia, lakini kwa ndani hapana shabiki yote ambaye alikuwa ameruhusiwa, hata vyombo vya habari including sisi U Live pamoja na Azam TV, hakuna ambaye aliruhusiwa labda kupata dondoo mbili tatu wakati mchezo ukiendelea. Nafikiri ni kwa sababu kila mwalimu anajaribu kuweka mbinu zake. Kama unavyojua Transit Camp wao wako Championship, Young Africans wako ligi kuu. Kwa hiyo kila mwalimu anaangalia kwa mbinu chache ambazo ameshaanza kuzitanguliza, je, ni kwa namna gani zinaweza kuwa zimefaa angalau kwa mwanzo huu ambao wamekuwa nao. Kwa hiyo mashabiki si sehemu ya wale ambao wameshuhudia mchezo angalau kwa kuruhusiwa kuwa ndani, lakini kwa wale kina sisi wa kuibia ibia tumeshuhudia kabumbu na tumeona kwamba ulikuwa ni mchezo mzuri kuutazama, na mwisho wa siku ni Young Africans.
Hashim Ibwe under 17 wa muda wote, nakushukuru sana kwa mazungumzo mazuri kutoka hapo Avic Town. Kama kutakuwa na lolote wakati wowote tutafahamishana tena.